Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Tunaelekea tamati kabisa mwa mwaka huu 2023. Lakini mara nyingi mwishoni mwa miezi hii ya 12 zinakuwepo sherehe nyingi, ikiwemo sherehe za Christmas pamoja na mwaka mpya. Lakini kikubwa zaidi hapa tutazungumza kuhusiana na sherehe za Christmas. Wengi wanauliza mengi, wengi wanasema mengi. Niko na Nabii Utukufu kwa Bwana. Yeye ni mtumishi wa Mungu, na nimejaribu kufanya hivyo ili tupate ufafanuzi wa kibiblia zaidi, ili tujue maana Krismasi ni nini. Nabii Utukufu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uko vizuri?
Niko salama, namshukuru Mungu.
Kadri siku zinavyokwenda unaendelea kupendeza zaidi.
Amen. Ni kwa utukufu wa Bwana kabisa.
Mimi nimekutafuta leo tupate ka ufafanuzi kidogo, kwa sababu maswali yamekuwepo mengi kuhusiana na sherehe hizi za Christmas.
Yes. Mm. Mm.
Wengi wanasema ni sherehe ambazo kwenye Biblia hazijaandikwa, lakini tunataka ufafanuzi kidogo.
Mm.
Kwanza, Krismasi ni nini?
Mm. Mm. Krismasi ni kwanza kabisa ni kweli ndugu mwandishi Kusaga kwamba kwenye Biblia ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo hauwezi kukuta neno Krismasi na hauwezi ukakuta neno kwamba Yesu alizaliwa mwezi wa 12. Hiyo hauwezi ukaikuta kwenye maandiko matakatifu. Na watu wana haki ya kuongea kwa sababu tunaongozwa pia na maandiko. Kwa hiyo kama watu wanakosa kitu sana kwenye maandiko, mtu ana haki ya kuuliza, je, hicho kitu kimetoka wapi?
Sawa.
Na watumishi wa Mungu kazi yao ni kuwaelimisha watu juu ya kile ambacho wanautata nacho na haswa kinachohusu imani yao, yani imani ya kibibilia. Ukienda kwenye historia za ambazo haziko kwenye Biblia, kwenye ilikotokea Krismasi, utaenda kuipatia mahali ambako pengine sio kwa mujibu sana wa maandiko. Lakini mimi nataka kujikita kwenye vile tunavyoiadhimisha Krismasi. Krismasi ni sikukuu inayoitwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ukipiga mahesabu kwenye kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, utaona kwamba Mariamu alikuwa na mimba ya miezi 6 alipotembelea kule kwa nani, Elizabeth, mambo ya Elizabeth. Sasa ukipiga mahesabu kwamba kitoto kichanga kiliruka alipoenda kumwamkia Elizabeth akiwa na mimba ya miezi 6, ilikuwa ni mwezi wa 6 kwa mujibu wa maandiko.
Miezi 6. Sawa.
Sasa ukipiga mahesabu kama ni mwezi wa 6,
Manake Krismasi ilipaswa iwe mwezi wa 6 au?
kama ni mwezi wa 6 ndio tuna assume au tunaisoma kwamba Mariamu alipokea ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu ya kumpata Yesu. Hakuna premature. Yani mtoto hawezi kupokelewa kuwa amebebwa mimba mwezi wa 6 azaliwe mwezi wa 12.
Kwa hiyo tungehesabu miezi 6 kuanzia pale kwenda mbele, hiyo miezi mitatu kwa sababu ni 9 ndio tungefanya hapo Krismasi.
Ina maana sasa utaenda zaidi ya mwezi wa 12.
Sawa sawa.
Lakini nataka hiyo isituletee ukakasi au shida. Mimi nataka kuweka hivi. Sisi tusisherekee siku, bali tusherekee tukio uhalisia kwamba Yesu alizaliwa. Ni ukweli kwamba Yesu alizaliwa. Alizaliwa tarehe 25, alizaliwa tarehe 22, alizaliwa tarehe 5, lakini ni ukweli kabisa kwamba Mwokozi Yesu Kristo ulimwenguni, Yesu alizaliwa kama binadamu anavyozaliwa.
Kwa hiyo point inabakia hapo kwamba alizaliwa.
Alizaliwa. Sasa namna gani unasherekea ikiwa unataka kumsherekea yeye kwamba unasherekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba tusijihukumu sana na kuzingatia mambo ya siku na tarehe, kwa sababu hiyo yote ni Mungu ameweka. Kuna mwingine siku fulani ni nzuri kwake, kuna mwingine siku fulani. Kwa mfano, kuna mtu ambaye siku ya Ijumaa ni siku yake ya kusali, ni siku takatifu kwake. Mwingine ni siku ya Jumamosi, mwingine siku ya Jumapili, mwingine siku ya Jumanne, mwingine siku yoyote ni sawa tu. Sasa tusipate shida kuhusu siku.
Bali tuje kwenye tendo lenyewe la Krismasi linavyosherekewa
Sasa kwa nini hiyo Krismasi tusingesema iwe mwezi wa 11, iwe mwezi wa 10, iwe mwezi wa 4, iwe mwanzo wa mwezi? Kwa nini iwe mwezi wa 12 mwishoni, hasa tarehe 25?
hasa tarehe 25. Inatokana na vile ambavyo walioamua kuiweka hizo siku iwe siku ya sherehe ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu walipendekeza hiyo tarehe 25. Ndio maana nikwambia sitaki sana nirudi kwenye historia kwa sababu itakuwa ni picha pana zaidi na muda hautatutosha. Lakini nataka kuzungumzia kwamba hii Krismasi ambayo sisi tunaisherehekea au Wakristo wanaisherehekea, ni kweli kwamba tunasherehekea vile ambavyo pia Mungu angetamani tuisherekee. Kwa mfano, hili ni swali ambalo mtu yeyote mwenye akili anajiuliza. Krismasi ikishafika ndio wakati ambao sehemu zote za anasa zimejaa mafuriko ya watu kuliko hata kanisani, kuliko hata nyumba za ibada. Unaweza ukawaza kwenye Krismasi, yani sijui ni ndio dhambi nyingi zinafanyika kuliko wakati mwingine wowote.
Kipindi kingine chochote.
Hii lazima tukubaliane na mtu yoyote yule mwenye akili timamu. Lakini kama ungekuwa unaisherekea Krismasi kwa maana ya kumwadhimisha Yesu mwana wa Mungu siku aliyozaliwa duniani, bila shaka watu wangesherekea kwa kumrudia Mungu zaidi. Watu wangesherekea kwa matendo mema. Tunaposema kumrudia Mungu, tusiongee tu kumrudia Mungu kwa midomo yetu, lakini tuongee kwa matendo yetu. Kuna yatima ambao wangehitaji wapate chakula, wangehitaji wapate nguo. Hiyo ni ibada yenye nguvu na yenye maana. Kuna wajane ambao wangehitaji wapate mfariji. Basi wakati ambao tunakumbuka tukio kubwa kama hili, ikiwa tunasema ni kuadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, basi sisi kama Wakristo yale matendo yetu mema yangeenda kuangaza kule ambako pana giza.
Sasa chimbuko lake limeanzia wapi? Yaani nani alikaa na mtu mahali kikao akasema tarehe 25? Mimi pointi yangu mimi nabaki pale pale.
Aha, hiyo haiko kwenye maandiko, haijaandikwa mahali popote kwamba nani alikaa na akasema kwamba tarehe fulani ndio siku ya kuadhimisha Krismasi.
Kwa hiyo mtu anaweza akasema hata hiyo siku isiwepo. Kwa tafsiri hiyo.
Okay, ngoja. Mimi sioni shida hata kesho kutwa ingesemekana kwamba Krismasi sio tarehe 25 kwa sababu haijaandikwa kwa yani sio sheria ya Mungu. Sio sheria ya Mungu. Siweki kuwa ni mbaya kwa sababu kama pia sisi, mimi hapa na Kusaga, tukiona kwamba siku fulani iwe ni siku ya tofauti ya kumkumbuka Mungu juu ya jambo fulani, ni sawa tu. Yani sio kwamba ni dhambi, lakini si kwamba mtu kama hata sherekea hiyo siku ya tarehe 25 Krismasi pia ni dhambi, kwa sababu hakuna andiko linalomhukumu yeye au linalombana yeye. Unajua, mfano Biblia inasema kwamba usizini, usiibe, usiue, usifanye hivi. Kwa hiyo kuna kitu ukikifanya utatubu kwamba umeenda kinyume na nini? Na kitu kilichoandikwa kwenye Biblia. Lakini ukisema kwamba hujasherekea Krismasi tarehe 25 siku ya kuzaliwa kwa Yesu, hakuna andiko lolote ambalo litakuhukumu mahali popote kwamba kwa nini wao hukuisherekea. Lakini swali langu pia lingekujia kwamba kwani hata hiyo sherehe ni nini? Sherehe ni nini? Sherehe ni kula pilau. Tuna uwezo wa kukaa mahali nyumbani kwako na tukaamua tule pilau. Mbona hata pilau tunakula hata nje na tarehe 25?
Kwa tafsiri hiyo kwako wewe haina umuhimu hii siku.
Kwa tafsiri yangu mimi nataka kusema kwamba ningeshauri watu Krismasi ili angalau waenjoy kwamba wamesherekea Krismasi, waguse maisha ya wahitaji, waguse maisha ya watu wenye shida, waende wakae wale na yatima, waende wakae wale na wajane, badala ya kuchukua marafiki mkajaze klabu ili ndio muwe mnasherekea Krismasi.
Kwenye shida.
Chukueni hizo pesa, nendeni mkawasaidie yatima wavae nguo, nendeni Hanang, Chukueni hizo fedha.
Nendeni huko Hanang.
Unajua, ngoja niwaambie kitu watu wa Mungu. Wewe ni mwandishi, nafikiri na mmoja wa waandishi nao wakubali ambao mnaibua vitu mikasa, yani mnaibua vitu vingi katika jamii ni wewe. Kuna watu ambao sisi tunacheka tu kujuujuu makanisani, tunaimba, tunaruka, lakini kuna watu ni wahitaji kweli, wana shida kweli.
Wana shida.
Yaani fedha yako ambayo ungetumia wewe kununua nguo upendeze Krismasi, ingeweza mfanya mtu mmoja amfurahie Mungu, ingeweza mfanya mtu mmoja aone Mungu amemtembelea.
Lakini kumbuka
Yaani fedha yako ambayo ungetumia kusema kwamba ngoja niweke gari mafuta, niende mahali pa starehe nikaenjoy kwenye ma swimming pool na nini. Yaani hiyo fedha ungeweza kuitumia Ukapeleka familia mbili tatu, yani nakwambia wangelia na machozi, wangekuombea baraka, hata mwaka ungeuanza vizuri.
Kwa hiyo hapa tunachokizungumza hivi sasa, mtazamaji, sisi tuko Arusha na hii ni Kusaga TV. Tutakuwa tunagusa baadhi ya vitu kwa sababu ndio tunamalizia malizia hivi.
Sawa.
Ukanda wa kaskazini ndiko ambako kuna Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Ni watu wenye desturi sana ya kurudi mwishoni mwa mwaka, hasa hizi sherehe za Christmas. Kwa hiyo faida za kurudi mwishoni mwa mwaka majumbani ni zipi? Kwa sababu hapa katikati mtu haendi, mwezi wa 12 anataka arudi nyumbani.
Asante sana. Wengine wanarudi kuwajulia hali wazazi wao, ndugu zao na kupangilia mambo ya familia zao, kwa sababu unakuta mtu ameondoka mwaka mzima ameenda kupambana huko mijini, Dar es Salaam, sehemu zingine nje ya nchi na kadhalika. Lakini wanaporudi ile kwamba okay, wana uwezo wa kukaa vikao kama familia, wakaona tofauti zilizopo, pengine kama kuna mashauriano ya kujenga au nini, wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Lakini mimi nataka tu twende zaidi kwamba Wakristo na watu wa Mungu. Hasa mimi nazungumza Wakristo kwa sababu unajua hizi sikukuu sana zina yani hata hii ya mwisho wa mwaka sawa na wengine wote, lakini wengi sana ambao wako wamevipa vipaumbele sana hivi vitu ni Wakristo. Nafikiri hichi kipindi sasa hivi hivi, yani ndio kila nyumba. Hata mimi mke wangu alinitumia message, sijui ni jana, sijui ameniambia jana, sijui ni lini, sijui amenitumia message, ananiambia kwamba kuna nguo sijui za watoto zinatakiwa zinunuliwe na za kwake pia
Na watoto wasipovaa Krismasi hawakuelewi.
kwa ajili ya mambo ya Krismasi. Na mimi ninavyowaza nafikiri nitawanunulia watoto nguo na yeye, lakini sio Krismasi.
Ni baadhi tu.
Sitawanunulia hichi kipindi.
Hutanunulia kipindi hiki.
Wavae hizo hizo. Hii kipindi ipite, hii kipindi nataka niwawazishe wao, twende kituo kimoja cha watoto yatima. Zile nguo ambazo ningewanunulia wao, twende tununue tupeleke kwenye kituo kimoja cha watoto yatima.
Lakini furaha ya wao kuvaa nguo mpya ni kuonyesha wenzao, kwa sababu ndio furaha ya watoto pia.
Sasa lazima, sio kila ulichokikuta kinashangiliwa lazima ukishangilie. Lazima ubadilishe akili za watu. Mfano mzuri pia ni wewe, kwamba unavyohoji watu na nilivyofuatilia chaneli yako, si lazima uwe unaenda vile ambavyo waandishi wengine wanaenda au wanataka. Una uwezo wa kuleta kitu kipya, hata kama kwa saa hiyo kisieleweke, watu watakuja kuelewa baadaye.
Tumalize na hili. Mwishoni mwa mwaka kunakuwa na ajali nyingi. Nyinyi ni watumishi wa Mungu. Mliwahi kufanya tafiti? Yaani kila mwishoni mwa mwaka ajali zimekuwa ni nyingi sana sana, nyingi sana. Na sio kwamba kipindi kingine, miezi mingine magari hayasafiri, yanasafiri.
Yeah.
Lakini kwa nini mwishoni mwa mwaka? Nyie ni watumishi, tupeni majibu yale ambayo ni halisi. Nini kifanyike?
Asante. Kwanza kabisa ajali zimekuwa nyingi, na nafikiri hili bila kumumunya maneno, mimi nafikiri kitu cha kwanza, hili jambo ni jambo la rohoni. Kwa nini nasema ni jambo la kiroho? Kwa sababu haiwezekani iwe miezi ile ile. Jana tulikuwa safarini kwenda Hanang kule kwenye yale maafa, kwa sababu tarehe 1 tutakuwa tunatoa misaada ya mamilioni na mamilioni ya fedha kwa wale watu wa Hanang waliopata
Wale wahanga, rais anasema waathirika.
wale wahanga waathirika ya. Na nashukuru pia Mungu kwa ajili ya nchi yetu na rais, ili naweka wazi kwa sababu nimeona mwenyewe. Unajua pale mtu anapotenda jambo zuri ni vizuri kulisifia. Usisubiri kwamba unaona tu makosa ya Kusaga, lakini akifanya vizuri huwezi subutu kuongea mbele za watu kwamba jamani, pale mimi naona Kusaga alifanya vizuri.
Husemi.
Rais ameweka utaratibu mzuri, tulikuwa na mkuu wa wilaya ametupokea vizuri na viongozi na jeshi ambalo limekabidhiwa utaratibu za pale. Wameweka utaratibu mzuri sana wa jinsi ya kuwahudumia wale watu kiasi kwamba hakuna mambo ya longolongo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo tumeridhika na utaratibu na tumeenda na tumeona jinsi ambavyo kuna mfano, kuna sehemu ambako kulikuwa na nyumba ya familia moja walikuwepo watu 9, wamekufa wote, amebaki baba tu, na baba yuko bado kwenye uangalizi wa hospitali mpaka tunapozungumza.
Peke yake.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba Madhara ni makubwa. Ukiona yale mawe watu wasikie tu kwenye mitandao, lakini ukienda ukaona kitu pale, akili yako itabadilika sana, tofauti na tu na kuona kwamba tu ilitokea ilitokea ilitokea. Sababu unaona jiwe ambalo linakuzidi urefu mpaka kule na yako zaidi ya maelfu ya mawe, na unaambiwa haya mawe hayakuwepo huku, kulikuwa ni nyumba na hayo mawe yamesimama sasa huko. Watu unajiuliza nini kilikuwa kinasukuma hayo mawe mpaka kutoka kote huko. Kwa hiyo tulipoenda kule jana, kabla hatujafika pale Babati karibu na Magugu pale, tumekuta ajali. Ajali ambayo Costa na Alphard zimegongana na watu wamevunjika, lakini tunashukuru Mungu watu hawajafa. Wakati tunarudi leo tena kidogo ajali. Sasa nataka kusema nini? Kitu cha kwanza, na unasikia ajali kila mahali, damu zinamwagika kila mahali. Kitu cha kwanza ni jambo la rohoni ambalo watu wa rohoni ndio watakuwa wasimamie waombe. Sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa tuombe kufunga hizo roho zisifanye kazi hichi kipindi. Na sio hichi kipindi tu, vipindi vyote kwa ujumla. Kwa sababu wakati watu wanasherekea, shetani naye pia anataka asherekee. Na shetani yeye kinywaji chake ni damu, chakula chake ni damu, ni nafsi za watu. Namba mbili, mi nafikiri nikishafika miezi ya 11, 12, hasa 12 hii kwenye masherehe, watu wanakuwa na mihemko. Wawe makini. Nazungumzia madereva. Kwa mfano kwa sababu tulipaki gari mbele, tulipoona ajali tulipaki gari na tukashuka sasa ili kujua jinsi ya kuwasaidia. Maana ni hata hatukupishana na hiyo ajali hata dakika 3-4 ile kubwa iliyotokea jana. Sasa tunajaribu kuulizia ambao huyu wa Alphard alikuwa ameovertake hii Costa. Baadaye sasa anashindwa kumalizia kwa sababu kuna gari zingine zinakuja mbele. Ikabidi arudi sasa, arudi huko aliko kwa ameovertake.
Akakutana ile Costa.
Na Costa nayo haiwezi tena kushika breki pale, akakutana na ile Costa. Sasa kuna vitu vingine ambavyo, hebu ndugu yangu, hata kama unasafiri, hebu safiri kwa utulivu tu. Yaani utafika tu. Kama ni kufika utafika. Yani kama ni kufika utafika. Na pia kama ulichelewa, unaona sijui uwai wapi, ni uzembe wako. Ni bora uchelewe kufika, ufike ukiwa salama, kuliko utake kuwahi kufika na hata na usifike. Kwa hiyo jambo la pili, pamoja na mambo ya rohoni, lakini pia miezi ya 12 watu wana miemko sana. Yaani mtu anaweza akamimina, wanasema kupiga maji, yani akapata chupa zake 3-4, akashika gari akaendesha kama yani akili hazipo.
Mwingine akaonyesha gari ambayo alitafuta kuanzia mwezi wa kwanza mpaka
Asante sana. Hiyo nini? Mwingine anataka kuonyesha, unajua hii cruiser yangu watu hapa, watu hawaelewi inavyokimbia. Sasa hiyo ni mambo ya mihemko. Yaani kuna vitu vingine tusiseme tu shetani shetani shetani, lakini pia tuangalie akili za watu wanapolibeba tukio la mwezi wa 12, wanabebaje kuanzia kwenye kusafiri, kuanzia kwenye kufika. Ili ujue mihemko, mimi nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa na akili za kitoto. Unajua mimi Mungu ameanza kunibariki nikiwa kijana. Kwa sababu miaka 24, 25 nafikiri ni kijana. Sasa niliwasha gari hapa Arusha, nikawa naenda nyumbani kwetu.
Ukaonyeshe kijiji kama umenunua gari.
Mimi ndio mtu wa kwanza kwenye, sio nyumbani kwetu, kwenye hicho kijiji. Yaani tangu imeumbwa na Mungu, mimi ndio mtu wa kwanza kupata gari. Ndio ukweli nakueleza. Sasa tena cruiser. Sasa nilichokifanya, nilifunga mziki wa hatari. Na nilipofika nilipandisha wimbo ulikuwa unasema ni kwa neema tu na rehema. Aise ndugu yangu, yani nilifika ilikuwa ni usiku saa 2 napita pale. Lakini nawaza kama magari yangekuwa mengi kwa ile spidi niliyokuwa nayo na nimeweka mziki mpaka mwisho, hata siwezi kujua kama ile gari hivi ilikuwa inatembea kwenye spidi. Unajua ukiwa umeweka mziki sana hata hujui kama gari, usikii gari inagonga gonga inatembea.
Hata usikii gari ikigonga gonga hiyo.
Kwa vitu vingine hasa wale ambao ni vijana wenzangu wapunguze miemko tu.
Itasaidia.
Itasaidia. Ukifuatilia ajali nyingi, zile gari zilikuwa zinaendeshwa na vijana. Ukifuatilia, wewe nenda kafanya tathmini. Hata kama ni Costa, hata kama ni basi, hata kama ni nini, fuatilia umri wa huyo mtu. Mwezi wa 12 mihemko.
Sasa mwisho kabisa, ushauri wako tunamaliza na nini?
Asante.
Mwezi huu wa 12 tuzingatie yapi?
Amen.
Tunaelekea mwezi wa kwanza.
Asante. Mwezi wa 12 ni mwezi wa tathmini, kwa sababu ni mwezi ambao unakufa na unamalizika. Na unapokufa inaua mwaka mzima.
Manake kwamba mwezi wa kwanza, wa pili, hiyo miezi yote uliotembea inakuja kufa hapa mwezi wa 12.
Inakufa hiyo.
Kwa ni mwezi ambao unafanya tathmini kwamba mwaka mzima nimetembeaje. Na sasa unaenda kuanza kitu kingine kama kile kile ambacho leo kinakufa. Mimi kuna kitu kimoja nasemaga, kama unatumia njia ile ile inamaanisha lazima utatokea pale pale. Kama unataka utokee zaidi ya pale, badilisha njia.
Badilisha njia.
Kama utaamua mwaka unaokuja bado hujakaa chini ujitafakari, ujitathmini, maana huu ni mwezi wa kufanya tathmini ili ujue unaibukaje mwezi wa kwanza. Maana yake wala hata hakuna chochote kitakachobadilika kwenye maisha yako. Ni namba tu zitabadilika za tarehe. Ndio watu wanashangilia na mabaruti, nimeingia hata huo mwaka umepita ulikuwa na nuksi, wala mwaka haukuwa na shida.
Shida ni
Wewe unavyoishi kwenye mwaka, mabadiliko Mungu aweke nje yako. Hakuna muujiza, hakuna badiliko litakalo kutokea nje yako. Badiliko litatokea ndani yako mwenyewe, ndani ya weka ndani ya maisha yako, alafu utaanza kuwaza maisha kwa namna tofauti, alafu utachukua hatua ambazo zitafanya huu mwaka unaokuja usije ukaupoteza muda.
sasa
Kwa nini nasema kwenye hii? Maana ni muhimu sana kwenye hii. Mwaka sasa unaisha mwezi wa 12 huu na mwaka mwingine unaanza. Watu wana vitu viwili kwa wakati mmoja. Unavomaliza huu ndio inaisha hivyo, na unavoanza kinachokuja. Kuna wengine wanamaliza wamechoka. Inamaanisha wanaoanza huo mwaka wanaoenda kuanza pia watakuwa wamechoka vile vile, kwa sababu wao wanamaliza wakiwa wamekata tamaa na wakiwa wamechoka kwa sababu ya yale yaliyotokea.
watakuwa wamechoka vile vile.
Lakini kingine ninachotaka kwamba mimi sipendi au labda nitoe mawazo kwamba mimi nikikufundisha sifundishi ufurahie mwaka unaoanza. Ushauri wangu kwamba mtu usipende sana kufurahia, kwa sababu hata huu ambao tunaumaliza, mtu wa Mungu, kuna watu walifurahia sana huu mwaka sasa hivi huu 2023. Kuna watu waliufurahia, walicheka, wakala, wakapiga na mabaruti.
Wakafanya kila kitu.
Lakini hivi tunavyozungumza, ukienda ukiwahoji juu ya huu mwaka, watakwambia bora umeisha huu mwaka, ulikuwa na nuksi sana. Sasa swali, hata huu mwingine ambao wengi wetu sisi, naongea inasisitiza kwa sababu wengi wetu sisi inapobadilika tarehe tunafurahia tu na kushangilia bila kukaa chini na kutafakari. Kuna neno moja linasema hapa kwenye hii Biblia kwamba wakati wa kufanikiwa mtu anafurahi, lakini wakati wa mabaya mtu anafikiri. Kwenye kitabu cha Mhubiri, sorry, Mhubiri. Sasa watu wengi hawafikirigi wakati wa mabaya, ila wanalaumu na kukata tamaa. Na kwa sababu hiyo ni rahisi mabaya kujirudia tena, kwa sababu haukufikiri wakati wa mabaya. Yaani wakati uchumi wako ni mgumu, Mungu hataki ulalamike. Mungu anataka ukae chini ufikirie.
Lakini wengi muda huo ndio tunalaumu.
Lakini sisi wengi muda huo ndo tunaolaumu kwamba hata utasikia hata hii serikali unajua, hata ngoja niseme tu, hata tubadilishe serikali ulimwenguni mpaka siku tufe, hakuna serikali itakayokuletea pesa mfukoni hata siku moja. Itaweza kukutengenezea tu mazingira pengine na nini, lakini katika serikali mwingine analaumu kwamba ndio mambo yake imekuwa mabaya, kuna mwingine anashukuru Mungu ndio mambo yake yamefunguka.
Hii yameenda vizuri
Sijui unasikiliza na mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wawaze Mungu, warejelee Mungu mwisho wa mwaka na wamuwaze jinsi gani wanaweza anza ule mwaka na Mungu. Ule mwaka unaokuja, usitumie nguvu zako, usitangulize akili zako, usitangulize ujanja wako. Ulishatanguliza sana na ulishafeli sana tu. Ni vizuri sasa ifike mahali, unajua kama kuna mahali nimeshatangulia na ninashindwa na ninafeli na ninashindwa kwa sababu sijui njia ya hapo. Ni vizuri sasa anayejua njia, ikiwa ni Kusaga sasa kwamba mimi nimekuwa nikipotea mahali ambako Kusaga najua njia, kuliko niendelee kutangulia, ni bora tu niseme Kusaga, hebu tangulia nionyeshe njia juu ya hapa. Si ni jambo rahisi tu. Sasa kwa sababu Mungu anajua njia ya hiyo miaka yote juu ya maisha yako, si kwa nini usipige tu goti ukasema Mungu, hebu mwaka unaoanza, iwe ni kwenye biashara yangu, iwe ni kwenye ndoa ya mahusiano yangu, iwe ni kwenye huduma yangu, iwe ni kwenye kazi yangu, kwenye elimu yangu, kwenye kitu changu chochote, hebu Mungu hii kitu, hebu naomba unitangulie vile utakavyotaka wewe.
na mambo yanakwenda. Nilikuwa natamani kwa sababu tulikuwa tunamaliza, lakini mimi Mimi ni mwanahabari, kwa hiyo huwa ninafanya mambo mengi ya kihabari.
Yes.
Mwaka huu ambayo unaelekea kuisha, nimekuwa nikifanya taarifa nyingi, hasa nyingi za mauaji, nyingine watu wamejinyonga. Kwa mfano hizi siku kadhaa, yani hizi siku kadhaa hizi tangu ile tumerudi mpaka karibia watu watano.
Na mimi nimeshangaa sana kwa sababu nimekuwa nikiona kwenye mtandao wako kuna saa habari zinapanda mpaka najiuliza amesahau akarudisha ile ile.
Hapana, ni tofauti, ni tofauti.
Sasa ukiangalia ukisikiliza unaona hii tena imekuja tofauti.
Kuna juzi nikaenda tukio moja la kijana mmoja ameuawa usiku. Hapa yani watu wameng'ofoa nyama hapa, inaonekana kama kuna tundu, yani kama ile nyama ameondoka nayo. Kuna mama mmoja kule Meru, yeye inaelezwa kwamba ameuawa na watu alafu akafukiwa kwenye kinyesi cha ng'ombe kile kama mbolea. Kwa hiyo watu waliopita ile asubuhi wakaona kama mguu ndio akashuka, kumbe kuna mwili wa mtu pale. Sasa turudi hapa. Arusha kumekuwepo na matukio mengi haya sana ya mauaji. Unadhani Arusha tufanyeje?
Asante sana. Mimi nafikiri jambo la kwanza, viongozi wa dini, kwa sababu hao watu wote tunaowataja, aliyeuliwa na muuaji, wote wana imani wanazoamini, na ndivyo ninavyoamini mimi, asilimia kubwa, hasa hiyo kanda pia ulioitaja pia, hata ukifuatilia. Viongozi wa dini nafikiri tutumie nafasi yetu kukemea na kuonya jamii na kuwapa elimu kwa undani zaidi. Unajua hii Biblia hii sheria zote hata za mahakama zote zinatoa sheria hapa. Kasome tu kwenye Biblia. Vitu vyote hivyo usiue na vyote vimeletwa hapa. Sasa si rahisi sasa hivi ukute tunahubiri kanisani usiue. Si rahisi usikie hayo mahubiri. Ni rahisi sana kusikia mahubiri kwamba kuna namna ambavyo ukitoa Mungu atakubariki sana.
Mnahubiri zaidi kutoa. Hivi ni kweli hivyo? Kumbe mnajua hilo.
Ni rahisi kusikia sana hiyo. Lakini tuangalia watu wetu ambao tunawaambia watoe wabarikiwe. Ni kweli pia anaweza toa hata, kwani hata akibarikiwa na hivi vitu. Kuna kitu leo nilikuwa nawaza. Unajua mimi akili yangu sasa hivi niko kwenye mfungo kusaga.
Sawa.
Na nawaza huu mwaka kwa namna tofauti sana. Kusaga hivi vitu vyote vinaisha. Yaani gari zuri tunalomhubiria mtu na tunalomuombea Mungu ambariki ampe, hilo gari linaisha.
Naisha.
Nilikuwa na tafakari leo, gari lililokuwa mazuri sana mwaka 80, sasa hivi ukilileta hapa hata wewe utalitaka.
Halifai.
Hata haya ambayo tunayatetemekea leo, kesho utayataka. Magorofa ambayo unaweza ukatetemekea leo, kesho utataka. Lakini ule utu uko wapi? Ile roho ya upendo ya watu uko wapi? Zamani watu walikuwa wanaombana hadi chumvi. Sasa hivi watu wanauana, wanang'ofoana nyama. Kama unavyosema, wewe unakutana na matukio mengi mazito. Sisi kama viongozi wa dini, kanisa, misikiti, namna gani tunaielimisha jamii na kupaza sauti zetu? Badala tu nyie mnaripoti matukio tu, lakini ninyi waandishi hamwezi waonya watu hofu iwaingie ndani. Nyie hamna maandiko ya kutumia. Lakini kanisani kuna Biblia itafunguliwa, Mathayo itakuonya. Msikitini kuna Qur'ani itafunguliwa, aya itakayofunguliwa itakuonya.
Itakuonya
Utasikia na utaenda na ile kwamba Mungu yupo, ile hofu itaingia. Sasa hofu ya kwamba ya mambo ya Mungu kama haiingizwi kwa hii jamii, kwa hawa watu, hawa watu ni wabaya kuliko wanyama. Yaani binadamu ukimuondolea Mungu, yaani ile hofu ya Mungu ni mbaya kuliko hata mnyama.
kuliko kitu kingine. Kwa tunamalizaje? Tumalize.
Kwa tunamaliza kwamba viongozi wa dini naamini pia watakuwa wananisikia. Hebu nitoe wito sana kwamba hebu tuzidi zaidi, kama tulikuwa tunafanya asilimia fulani, hebu tuongeze nguvu. Kwa sababu hata hii kazi polisi haiwezi badilisha lolote.
Kwa sababu polisi pia wanakuja kwenu.
Polisi pia yani ya kabisa.
Ndio watu wenu.
Alafu ni kwamba hawezi kwenda kumlinda kila raia kwenye chumba chake na anachopanga kichwani kwake. Lakini tukitupa neno ambalo lina hofu ya Mungu ndani ya watu, hilo litamzuia usiue, litamzuia usiue, hatatimiza lile lengo baya ambalo shetani Alitaka atimize.
Usi lengo lake. Tushikilie hapo.
Asante.
Mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Nilikuwa na Nabii Utukufu. Tumeanzia mbali mpaka kuzungumza haya yote. Tulianzia kuhusiana na tafsiri ya Krismas, lakini vile vile tumezungumza mengi ya kujenga jamii. Mimi ni kutakia utazamaji mwema. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment taarifa mbalimbali ambazo ninakuletea hapa kupitia Kusaga TV. Nabii Utukufu, nikushukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Krismas njema.
Ungeniambia kwamba tuwasaidie watu.
Tuwasaidie watu. Tarehe 1 tuna jambo letu, si ndio?
Tarehe 1 tutakuwa kule Hanang, tutakuwa na jambo letu na Kusaga TV itakuwepo. Kusaga TV itakuwepo. Yaani Kusaga TV badala isherekee huku mumtoe out akale nyama kwa mrombo, acha aende akasaidie wahitaji.
Mi watu wote ni wananchi wangu. Wote, yani wote ni wananchi wangu. Kila unapoona ni tofauti tu, yani mwandishi wa Wananchi na wanyama. Kwa heri mtazamaji.